Vipi tena? Mbona tunaogopeshana? Salamu hiyo vipi baba? Maana wengine hatujazoea na hiyo midude yenu kuishikilia tena, hiyo mikamera sijui mimaiki vipi tena?
Dadangu, mimi nachotaka kujua ni mambo machache tu, sio mambo mengi sana. Kuna vitu ambavyo vinatokeaga, kuna mikasa inatokeaga, kuna visanga visanga vingi sana vinatokea. Mimi nataka tu kuvijua vichache. Au dadangu nasemaje? Maana nimefika kwa mama wananizomea wengine.
Sio mtaa wetu mwenzangu, sio tukiona tunashangilia mtu ujue Kigoma.
We.
Kigoma kimepita tarumbeta.
Ndio.
Mtu kasutwa, mtu kafumaniwa.
Ehe.
Sasa lazima ukipita na hizo kamera watu wakuzomee. Hatujazoea kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba hatukuzoea hizo eka eka. Si eka eka zetu za Uswahilini zinajulikana baba.
Okay. Ndio.
Ehe. Sasa wewe sijui tena hapa kwanza unanilipa.
Nikulipe nini? Mimi nataka tu habari watu wajue.
Habari mwenzangu, habari na hela siku hizi.
We, nyi huku kila kitu mnataka mlipe.
Habari na hela. Habari bure hivi hivi free bot baba wewe sio kweli.
Basi sio mbaya.
Me hapa mimi natoa siri za watu. Maana mimi mwenzio kifua changu hakigandishi.
Nitakushikisha buku la barafu.
Ibuku hilo vipi babu? Hata Serengeti unywe.
Serengeti buku jelo basi.
Buku jalo upati bia sasa hivi.
1500.
Upati bia.
Shilingi ngapi?
1700, 2000.
1800 nitakupa ili 100 ibaki ya barafu asubuhi.
Hiyo imeisha. Hapo sasa unaweza ukaniioji nikakupa usheshambe wa mwaka juzi, wa mwaka jana mpaka wa mwaka huu.
Okay. Mimi nataka nijue tu vitu vichache viwili vitatu. Kwanza, jambo lipi kubwa ambalo tunaweza tukaanza nalo? Kwa sababu mimi nitaka watazamaji wajue kuna mambo mengi yanaendelea, lakini angalau tuwe na kitu kimoja ambacho tunaweza tukakianza nacho mpaka tukakimaliza na tukaonyesha watazamaji.
Bwana, kwanza huu mtaa wetu sisi umechachuka.
Ehe.
Yaani sikufichi mtu aje kuniambia bwana wewe ndo ukakae huko Masaki, kwanza sikuwezi.
We.
Niliendaga tu kwa ndugu yangu huko nikakaa siku mbili tatu, nimerudi nimepungua uzito.
Kwa nini?
Kilo zimeshuka.
Kwa nini?
Sikuzoea mimi kwenye mageti, nishazoea eka eka zetu za huku. Kila ukiamka unajipya, kila ukishinda unajipya, kila ukilala kabla hujalala unajipya.
We.
Sasa huu mtaa wetu umechachuka. Huku mama unaambiwa kuna watu wazima wanaopenda kutembea na vitoto vidogo.
Ile mchumba mchumba mjukuu.
Aya, watu wa mbemendo, sio kwa mbemendo huo baba.
We.
Ai, wewe ukisema ili hembe hili nisubiri mpaka liive, watu wanalipopoa na kulia na chumvi.
We.
Ah, unabwata.
Sasa unaweza kuwatofautishaje wewe na mtoto wa kiume afu mwanamke anakuja mchumba mchumba kwa mwana, unamtofautishaje?
Ndo sasa inabidi utumie akili ya ziada. Kama mama mtu mzima anakuja kila siku mchumba, kila akija anapiga stori, lakini anaulizia mtoto wako. Kila huyo mama ni tabia yake. Huyo kashindikana. Sawa, kuanzia na Mungu na mitume na minabii yote. Yaani yule mama kwanza nasemaje, siku tika afa mbinguni anafika amechoka hoi. Maana yule mama ana sifa mbovu kila sehemu karibu, kila mtaa karibu. Yule sifa kubwa yule mama watoto wadogo.
Yupi wewe kuna mama kabisa yupo au ndo wa mama wote wapo?
Mama yupo baba, ila sasa unavyotaka unitaje jina baba. Baba usije ukarusha bana. Likanikuta jambo.
Basi naongeza 1900 alafu nitarusha kwenye 1800 basi.
Sasa umesikia wapi ndugu yangu? Wewe unanitafuta zahama? Mama mwenyewe tena vibentena na vipenda, alafu ana mambo mengine chini ya kapeti.
Mambo gani?
Baba wewe unataka tena kesho nsiamke mimi.
Usiamke kwamba na nini anapiga.
Umbea mimi nautaka mwanzo na kuishi na kutaka.
Anapiga na kwenye nini?
Mama wewe naye yupo vizuri.
Kwenye nini?
Vibenteni na pilot.
Pilot house.
Sasa unabwata. Sasa wewe baba unavyotaka nitaje jina, wewe unanitafutia heri kweli duniani?
2000.
Wewe sio kweli.
2100.
Baba wewe unapandisha mia mia mia. Hivi kweli?
Basi haya, sasa hivi nakurupuka kutoka mwanzo mpaka mwisho. 2500 nakupatia, nipe
5,000 mimi nibomoe bwana, nikifa nakufa kikamanda. Kutokana hiyo 5,000 nikienda bana kunywa bia tatu, kesho nikifa usingizini family life. Faida nimeipata. Hiyo 2100 nanunua kitu gani kwa mfano? Bia moja hata akoa hali kazi.
miguu ya kuku shilingi ngapi?
Mimi sili miguu ya kuku. Mimi nipo Uswahilini lakini nakula vitu kidogo, kuku wale nani miguu nile mimi. Baba sio hivyo bwana.
Unakula vichwa vyake kwa hiyo.
Mimi nimekuambia nikuchambe koo. Ninywe kile kiserengeti tena kikishuka haka.
Basi tumalize ugomvi. Nitakupatia shilingi 5000 na utaniambia kila kitu kinachoendelea. Kwanza tuanze na wewe mwenyewe, unaitwa nani?
Mimi jina langu gumu baba, naitwa Mama Vintishi.
Mama Vintishi. Sasa mbona umetishwa na vitu vidogo?
Baba kufa. Baba sio kwenye swala la kufa.
Na hiyo Vintishi inatoka wapi?
Vintishi. Mimi vitu vidogo vidogo ila sio kwenye kufa bwana. Kwenye kufa sio kweli.
Bwana, kuna mama anatuharibia watoto zetu. Mimi napasuka, jamii yote ijue. Huyu mama bwana nimtaje nisimtaje? Maana nishaongezewa hela, mimi naona nachanganyikiwa hapa.
Mtaje!
Sijui nimelisahau jina lake, nimtaje?
Mtaje! Nakumbuka.
Halo, leo mbona nitawangiwa sana leo, nitageuzwa, nitashangaa nimeamkia baharini, kumbe nimelala ndani. Mama Khadija.
Anaitwa?
Babu, Mama Khadija kitu gani? Tena sasa hivi ndo ana huyo shoga yake tipo tipo mwezio wamefanana umri, namba zao moja. Dada watu maskini hata hajui kinachoendelea duniani.
Ndio.
Maana mtaa wote sisi tunamkwepa. Mita 100 na watoto zetu. Dada yule siji mgeni maskini ya Mungu, si ndio kikilikili tena kapata shoga, kamvaa mama. Usijali, mambo mazuri, sijui hivi na hivi, kukiwa na shughuli niambie nitakuletea sare. Basi yule dada na yeye hapo kwa kubwa jinga. Shoga yangu, wewe ndo wa kweli, sijui hivi na hivi. Kijola mama kinamfanya mtoto wake anabemendwa.
Kwanza hapo hapo kwanza. Shughuli na vijola vina uhusiano gani? Maana sielewi hapo.
Kijola baba kama hichi nichovaa, sijui umenielewa kipengele hicho?
Hii nguo inaitwa kijola.
Hichi kijola baba.
Na hiyo shughuli unamaanisha nini unaposema shughuli?
Yaani kukiwa na shughuli mchani, hai za beseni, sijui umeelewa, la mtoto.
Beseni hiyo maana yake nini?
Mtoto amezaliwa kafikisha 40, wa mama tunapeleka beseni.
Ndio.
Haiza mimi na happy birthday yangu. Haiza mama nime happy birthday, sijui happy birthday.
Una nini? Una? Ehe.
Au nimekosea?
Ni happy birthday.
Mimi nimeongea Kiswahili, wewe umeongea Kizungu. Haya, kuna hii mtu kavalishwa pete ya uchumba.
Nayo ni shughuli.
Tena kwetu bora uvalishwe pete ya uchumba, barua tu ikija, hata 10,000 bwana akakuletea barua 10,000. Sasa tunaika mziki wa 500,000. Sijui umeelewa?
Na vijola vinatoka.
Mwanaume akija kugaili huko shauri yake, ili mradi mziki umelia.
Barua 10,000, shughuli ya 500,000.
Na mtu anatunzwa kabla hajaolewa. Bwana harusi akigaili yeye tu na ukoo wake huko na dhambi zake, lakini dundo lishawaka. Kwa hiyo vijola kama hivyo, kwa shughuli ikitokea uzi huu. Sijui umeelewa?
Hapo nimekupata. Sawa, tuendelee mbele sasa.
Kwa hiyo sasa yule bibi anachanganyikiwa, kajua kapata shoga mama.
Huyo mama Khadija.
Shoga yule akija stori zao hata hazieleweki. Umeona eh? Sasa mimi mwenzio kifua changu kibovu.
Si ukipewa 5,000 au hata kavu hivi hivi.
Ai, kuna mambo mengine mwenzio anankeleketaga hata mia sitaki. Mimi wewe ungekuja hivi kimya kimya bila hiyo midude yenu, aka hata nisingekuchajia hela. Lakini umeniogopesha. Wewe uone kila unapoenda huko hakuna msaada wote umeupata kwangu mimi.
Hawataki kuongea.
Kwa hiyo mimi hiyo midude ndo nimefanya mimi nichukue hiyo hela.
Okay.
Sijui umeelewa?
Sawa, tuendelee mbele.
Ehe. Kwa hiyo bwana huyu bi mkubwa siku hiyo na udugu wangu kikili mpaka pale. Bwana mama wewe umekalia nini? Huyo unayemfanya shoga sio shoga.
Wewe umeenda kumwambia.
Na udugu wangu mwingine.
Mmeenda kumwambia huyo.
Tupo wawili bwana.
Na huyo mama mwingine unayemsema ni nani?
Huyo nani hayupo. Huyo simtaji jina lake lipo chemba. Huyo siku nyingine utamhoji kwa wakati wake. Hoji mimi uliokuwa mimi ndo niulize. Mimi na udugu wangu tumeenda, mama yule unambaka panic. Mnatuharibia urafiki wetu. Watu hapa na wajua. Nikamwambia yeye kumbe wewe dada mkubwa bure. Kama pilipili hoho kubwa kumbe aliwashi.
Wewe.
Dada yule unambaka tutimua nduki. Sisi tumeenda tu kumsaidia, maana wengine sisi vifua vyetu havigandishi. Kuona mtoto wa mwenzio anaharibikiwa na sisi tumezaa, uchungu tunaujua, sio kweli. Basi tukaenda kumpelekea huo ujumbe, lakini yule mama nini katukana kwamba tunamharibia nini urafiki na shoga yake.
Kwa nini watu hawapendagi kusikiliza labda ushauri hapo, kwamba unaenda kumpa mtu ushauri anakuona wewe mbea tu nini, lakini unachomwambia labda kinakuwa cha kweli? Kwa nini inakuwa
Alafu sasa nikwambie sifa ya kwanza baba. Mbea anasema kweli isipokuwa hajatumwa.
Okay.
Sijui umeelewa? Mbea anaongea kile kitu ambacho kakiona au kakisikia, isipokuwa tu hajatumwa akifikishe kwa mlengwa. Sijui umeelewa? Haya, mimi ninaokuambia hapa si umbea, lakini yapo.
Okay.
Na mimi nilivyoenda na udugu wangu tukampea hayo mambo yule dada, ina maana nini? Ni yapo. Lakini yeye kwa kuwa akili yake angesema sawa, jamani wanawake wenzangu mmekuja, nashukuru, ngoja nini nifikirie. Yule angekaa na halmashauri yake ya kichwa ajifikirie kwamba inakuwaje. Je, hawa watu walokuja kuniambia waniongope watake nini? Sisi twende tukamwambia hayo mambo, tumuongope tugundue nini au tutake nini? Lakini yule sasa havokuwa mjinga wa kufikiria mbele, katuona sisi nini tunamharibia ushoga. Kwa ushoga gani? Wa kupelekewa kijola 7,000 6,000, sio kweli. Sasa yeye akae na kujua mtoto wake anabemendwa.
Nyinyi akibemendwa kinachowauma nini au mnamwonea wivu?
Sasa Tumuone wivu wa baba ili iweje? Bwana kwanza tutachinjiana sasa hivi. Sijui umeelewa?
Basi.
Maana sasa hiyo wivu ili tugundue nini? Wivu tumuone yule mama au wivu tumuone yule mtoto?
Ya, ninachouliza kwamba kwa nini nyinyi mnakuwa mnaumia, nini kinachoumia?
Sisi lazima tumie kama wazazi baba, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Wewe hujasoma Biblia wewe? Eh?
Sawa sawa.
Hujaenda hata kwenye misikiti huko. Wewe ukimwona mtoto wa mwenzio pale anahangaika kuvuka barabara unamvusha umvushe?
Namvusha.
Sasa kwa nini uniulize swali kwamba wewe tu nani hata kama anafanya hivyo si kinatuuma kitu gani?
Nimeteleza.
Eh?
Nimeteleza.
Oji kwa step baba, maana tutachenjiana bure, maana hapa unanimaliza uzazi.
Nimeteleza.
Sisi kama wazazi tumezaa vile vile, tuna watoto wa kiume na wa kike, kile kitu. Je, leo angefanyiwa mtoto wangu si ningeumia? Kwa hiyo mtoto wa mwenzio anapofanyiwa kitu sio sahihi, lazima wewe kama mzazi kuumize. Kwa hiyo sisi kuvumilia tumeshindwa, mpaka aje ambiwe na watu wengine mtoto wako kashaharibika, ili iweje? Kwa hiyo tukamwa mapema, tukamstua ili akae kwa password, ajue kabisa jinsi gani ya kumdhibiti mtoto wake. Sio mama kama yule tena akifika mchumba, mchumba ai kwema, mchumba hiyo kwema.
Sawa, natamani nimjue Mama Khadija, natamani nimjue huyo mama wa pili ambaye mmemwambia na bado amewapuuza. Natamani nimjue na huyo mtoto. Unaweza ukanisaidia niwajue?
Ai, mimi tena limefika ila dao lingine sio hili. Huyo udugu wangu hana baya. Huyo akimpiga naye Kilimanjaro zake, mchezo umekwisha na kubwagia yote, ila kwa leo hayupo. Siku mimi nishakupa ushashambe, unataka nikupeleke tena kwa huyo mama Khadija?
Wewe sasa niliyekupata. Ndiyo. Nataka niwajue wote wako wapi ili
Ae, wewe baba litankuta jambo wewe.
kimya kimya.
Mavintishi buriani. Maana we baba unalonitafutia mazito, ungejua huyo mtu mwenyewe.
Ndio.
Aya, wala usijali, sio shida zangu. Mimi nitakuonyesha nyumba tu.
Ya nani utanionyesha Mama Khadija?
Wewe yoyote mlengo unemtaka, kama huyo wa mama mtoto huyo ambaye mwana anabemendwa sasa hivi na huyo ndugu wake, au kama ya huyo mama Khadija, wewe utasema. Mimi nakuonyesha tu bwana, baba gonga hapo utakavyojibiwa vizuri. Haya, ukikurupushwa na kamera zako, haya mimi tena hapo itakuwa nini? Nishamaliza kazi zangu.
Kwa nini mtoto naye anataka labda anakubali? Huyo mtoto kwanza anakubali, analazimishwa au inakuwaje?
Mimi naye sasa hapo hatujui kama kachukuliwa kwa nguvu za kiza au kama kakubalie mwenyewe tena maba, maana watoto zetu wa siku hizi kama unavyojua, sijui umeelewa, anataka mambo ya kulelewa tena. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui, hapo ni chini ya kapeti. Na hata kama kulelewa, mbona ule mtoto mdogo kabisa unamlea nini? Yaani bora hata angekuwa na miaka 25 huko 30 at least unaweza kusema kidogo unambambia bambia. Ah, yule wapi na wapi? Mtoto yule anajua kitu gani ndani? Si basi tu kumbemenda mtoto wa mwezi.
Okay, nipo na mamangu hapa naendelea kuongea naye. Amesema anaitwa Mama Havintishi, hasa kuhusiana na mambo yaliyopo Swazi. Mimi ningekuomba mama kwa sasa tuangalie tu hilo moja la Mama Khadija na huyo mama mwingine na huyo mama ambao utaenda kunionyesha. Na nafikiri watazamaji wataangalia na mwishoni watajifunza kitu chochote kile ambacho au ungetamani labda wajifunze nini wanaotazama ambao hawaishi huku Swazi mnapoishi nyinyi.
Sio uswahilini kwetu kutamu. Kwanza uswahilini kwetu pambe. Kuna matukio alafu tupo kama sisi ambao vifua vyetu havigandishi. Kwa hiyo sisi tukilipata jambo tunalimwaga tu ili watu kama hawa wajirekebishe. Hatutaki watu wazima kutubemendea watoto zetu. Sio wenyewe tumewazaa vizuri, tumewalea kuanzia mwezi mmoja mpaka watoto wanatembea na kwa wakubwa, hatukuwabemenda. Tulijua kujifunga ndani na baba zetu tusiwabemende. Leo mama amejitokea tu kikili kikili tubemende watoto zetu kisa ni? Kama sisi wenyewe wazazi tulijifunga kamba, mtoto akikwambia baby njoo unywe bia moja, na mtoto mdogo mwanangu msije nikambemenda nikachekwa na waje. Leo mama la watu tu lijitokea huko sijui limevurugwa sijui linalana, lije libemende mtoto wa mtu. Mimi inaniuma sana, na hata akisikia kwanza sijali mie. Hata nikifa nitakuwa nimekufa kikamanda.
Okay, mpe maneno machache Mama Khadija.
Mama Khadija ukae kwa kutulia. Mahana sisi kazi yetu vishughuli haviishi. Tunakupa hii honyo. Usiposikia mama tunakuja na tarumbeta au kigoma. Tutakuzalilisha kindaki ndaki. Maana hatutaki ujinga.
Wewe una mtoto wa kiume?
Naye ndo maana povu linatoka.
Okay, mpe onyo Mama Khadija juu ya mtoto wako wewe. Umwambie kama anacheza cheze huko.
Mama cheza unapochezaga. Yaani kwa mwanangu mimi. Mama tunapigana uchi hadharani, jamii yote itakuja. Na wakutugombeleza rais wetu sio mtu mwingine. Uogomvi baba, subutu. Hata aje waziri labda rais.
Okay, endelea kufuatilia. Tulikuwa na mama yake Havintishi, ataenda kutuonyesha na hao watu wengine. Kama tupe.